Inasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Nataka uanzie mstari wa 9 tuweze kuelewa nani anatokea hawa watu.
naye alifufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
Umesikia Yesu alifufuka alfajiri siku ya kwanza ya nini?
ya juma
Na tumeona siku yenye Yesu alifufuka ilikuwa ni siku gani?
ya Jumapili, ndiyo.
Jumapili, si ni sawa? Alipoamka kufufuka siku ya kwanza ya juma ikafanyika nini?
Alimtokea kwanza Miriamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Naam. Yesu akawatokea na alipowatokea akaenda zake, si ni sawa? Lakini akawa anatembea kwa barabara, kwa njia barabara inaitwa in the way to Emmaus.
Inasema
Akapatana, mstari wa 12, soma.
10, huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye.
12.
12 inasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda
Soma. Kumbe siku ya kwanza ya juma ni kwenda wapi?
shambani,
Na wenye wanaenda ibada. Ndio naona watu tunaabudu pasipo kujua. So Mungu amesema siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, ambayo ndiyo siku watu wanapaswa kwenda wapi?
shamba
Shambani. Lakini siku za leo wengi tunaenda ibada. Mungu akasema wanaabudu wasichokijua. Ndio unaona ujumbe wa malaika wa kwanza lazima urudishe watu katika ibada ya kweli ya nini?
ya Mungu.
Maana kabla Yesu atokee mawinguni, ishara ambayo ni Sabato lazima itangazwe ulimwenguni kote, then watu waone nani? Yesu akirudi mara ya pili. So wote ambao watatumikia Sabato, wote wapi? Motoni. Kwa sababu tusipotumikia Sabato ya Mungu na amri ya ini inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Niko na tumaini kweli? Ndio tuliuliza kama sitatumikia Sabato nikiwa hapa duniani, kweli mbinguni naweza kuitumikia? Haiwezekani. So kuna Sabato mbinguni, Isaya 66 nikimalizia hapo.
Niko pale Isaya 66 mstari wa 22 23.
Soma.
Neno la Mungu linasema hivi ya kwamba 22 23 inasema ya kwamba kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Soma. Maana hii dunia lazima ifanywe ikuwe mpya na nchi mpya, si ndio? So inasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya, Mungu lazima afanye mbingu mpya na nchi nini?
ndiyo nitakazozifanya mpya na zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya.
Soma. 23. Tunaenda kuingia mwezi mpya pia mbinguni.